E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameamua kutukumbuka tena kwa wakati mwingine baada ya kukaa kama siku tatu nne hivi pasipo kuposti kichochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama tunavyojua kwamba sasa hivi Zari pamoja na familia yake yote wapo nyumbani tu kutokana na ile sheria ambayo ilipitishwa na rais wa huko South Africa kwamba kila mmoja anatakiwa kukaa nyumbani kwake au wanaita lockdown, au sio? Sasa familia ya Zari waga ni familia fulani hivi ambayo imechangamka. Achana na zile familia ambazo mama na watoto wanaogopana balaa. Unajua kuna familia pia za hivyo eh? Yaani unakuta mama na watoto ni mbali mbali. Lakini Zari pamoja na watoto wake waga ni watu fulani hivi ambao wanaenjoy pamoja, wanafurahi pamoja, wanafanya kila kitu kwa pamoja. Ndio maana utamkuta Zari anaposti video yupo anacheza na mtoto wake wa kiume mkubwa, anakatika kweli kweli, yule Rafael yule, yani bila kuogopa kichochote kile. Utamkuta anaposti video ambayo inaonyesha yuko anacheza na wakina Nelani. Utakuta anaposti video wako anapiga gym pamoja na familia yake yote. Utakuta anaposti video wapo beach. Utakuta anaposti video wako swimming pool, wanaogelea, yani wote kwa pamoja wanafurahi, au sio? Kwa Zari waga ni hivyo, amewalea watoto wake kwa mfumo huo, si yule mama ambaye watoto wanamuogopa kweli kweli. Zari yeye hicho kitu waga hana. Sasa Zari tulikuwa tumeshamzoea na posti video mara kwa mara, lakini kwa baadaye alikuja akaacha kama siku mbili hivi na akaenda live, wakamuuliza bwana kwamba vipi, mbona hizo siku mbili tatu ulikuwa umeacha kuposti video, nini tatizo? Kitu ambacho aliweza kukijibu ni kwamba alikuwa anaumwa, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui kwamba Zari alikuwa anaumwa kwa muda fulani hivi, na hisi ni juzi tu hapo, yaani hazijapita hata siku mbili tatu alikuwa anaumwa akaenda kulazwa hospitali, lakini sio corona jamani, au sio? Kwa sababu sasa hivi mtu yoyote akionekana anaumwa, hasa superstar, wanasema ni corona. Lakini Zari alisema kwamba alikuwa anaumwa tu homa ya kawaida, akaenda kulazwa hospitali na sasa hivi amerudi nyumbani. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Sasa Zari baada ya kurudi kidogo alikaa tena siku mbili tatu pasipo kuposti kichochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini leo kaamua kuposti na amekuja na swala ambalo kidogo limeweza kuzua gumzo kama kawaida yake tu. So unajua tena ya aga anakaa kimya, lakini kwa baadaye akija kuposti lazima gumzo liibuke. Sasa kama kawaida ameposti picha yake ambayo inamuonesha yupo nyumbani amekaa amerelax, yuko kwenye masofa kama ambavyo namuona. Alafu pale chini akasema kwamba leo mimi nimewambia kwamba sitowapikia. Leo mimi nimewambia kwamba sitowapikia. Wanatakiwa watafute wenyewe nini cha kupika. Anasema kwamba mama sometimes anatakiwa kuwa mbinafsi, especially pale ambapo watoto wake wanaweza kufanya vitu vyao wakiwa wenyewe, au sio? Kwamba mama anaweza akawa mbinafsi sometime, tena pale ambapo watoto wanaweza wakafanya vitu wakiwa wenyewe, au sio? Manake ni kwamba hapa anaonekana kwamba leo amewapa mtihani watoto wake kwamba hatawapikia, manake wanatakiwa watafute wenyewe nini cha kupika, wapike wale, au sio? Anasema kwamba mama sometimes anatakiwa kuwa mbinafsi, si kwamba kila mara anawajali tu watoto wake, no. Anatakiwa pia sometimes kuwa mbinafsi, hasa pale ambapo anaona kwamba watoto wake wanaweza wakafanya kitu wenyewe. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Kuna mwingine hapa anasema kwamba mama's food is always the best, kwamba chakula cha mama jamani, kila siku yani siku zote waga ndo chakula bora, au sio? Anasema kwamba Zari akaja akamjibu kwamba Diana, mwana aliye comment huyu anaitwa Diana, akasema kwamba Diana, nimekuwa nikipika ndani ya siku 22 pasipo kupumzika. Hebu leo ngoja nipumzike jamani, au sio? Kwamba Zari amekuwa akipika ndani ya siku 22 pasipo kupumzika. So anamwambia kwamba ngoja leo nipumzike jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hebu jamani anasema kwamba jamani nawaza tu kwa mbali kwamba itakuwaje kuhusiana na hao watoto wa kiume, kama tunavyojua kwamba watoto wa kiume waga wakiingia jikoni, kila chombo waga kinatumika na kila chombo waga kinatupwa. Sasa sielewi huko jikoni leo pakoje. Unaona kwamba ana imagine tu kwamba hao sasa maboys, kwa sababu Zari ana watoto watatu wanne manake wa kiume, au sio? Wa kike tu ndo mmoja. Wa kike ni mmoja, lakini wa kiume wapo wanne, kwa ujumla na watoto watano. Sasa anasema kwamba I can't imagine.
When boys cooking, yani anafikiria tu kwamba hivi pale wanaume wanapokuwa wakipika unakuta wanatumia vyombo, they use all dishes, yani unakuta wanatumia vyombo in the kitchen and scattered them. Unaona kwamba wanavisambaza sambaza, yani kila chombo kinakuwa na mahali pake. So anasema kwamba sijui tu huko jikoni pakoje. Zari hapa kaja kafyonza kwamba hata mwenyewe hicho kitu anakijua, au sio? Yeah. Kwa kuna mwingine hapa anasema kwamba du, lakini natumaini kwamba big sister manake Tiffah sasa anasema kwamba atawaelekeza namna gani ya kupika hao vijana, kwa sababu siku zote dada ni muongoza njia kwa kaka zake. Naona hapa hivi Zari akaja akasema kwamba jamani, mimi sielewi tu huko jikoni pakoje, kwa sababu naona hivi vyombo vyote viko hapa sabreni. Kwamba tayari vyombo vimeshakuja sabreni. Inavyoonekana ni kwamba wale vijana wameshaanza kufanya mambo yao kwa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mimi ngoja nikupe charge tu ya hiyo grass ambayo umeshika, au sio? Kwamba huyu hapa anaomba charge ya grass ambayo Zari kashika. Naona huyu hapa mwingine anasema kwamba Zarina Hassan, huyu ameandika Kiganda, anasema neyemuwara ono yasibuka wabunaje. Jamani mimi sijui hayo mambo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mama Tiffah kawasaidie kupika wanao bwana, wacha kuwa mbinafsi. Unaona kwamba Mama Tiffah, hebu nenda kuwasaidia kupika wanao, wacha kuwa binafsi. Kuna mwingine anasema kwamba ng'ombe azeeki maini. Kuna mwingine akasema kwamba beautiful queen. Kuna mwingine akasema nakupenda Zari. Kuna mwingine akasema kwamba Mama Lao, we miss you in Tanzania. Kuna mwingine akasema kwamba Mama Latifa bado mbichi kabisa, kwamba Mama Latifa bado mbichi kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba the boss lady. Kuna mwingine akasema kwamba I guess you found everything misplaced. Anasema kwamba nahisi kwamba utakuta kila kitu kiko yani akijawa katika sehemu yake. Misplaced maana yake unakuta hiki chombo kinatakiwa maybe kuwa hapa, unakuta kiko huku, kiko hapa, yani hivyo yani, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba oh, unasemaje huyo Zari nakupenda. Kuna mwingine akasema tumekumisi. Kuna mwingine akasema kwamba how old are you, kwamba Zari una miaka mingapi? Zari jamani ana miaka 40, au sio? Yeah, kwa ndio hivyo, kashakuwa mama huyo. Kuna mwingine akasema kwamba we love you Zari. Kuna mwingine akasema kwamba hapa naona anaweka hashtag za fire. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Zari you are so cute. Unaona, you are so cute, you are so cute. Kuna mwingine akasema kwamba I don't know. Kuna mwingine akasema Zari tunakupenda. Kwa hiyo comment za watu ni nyingi sana hapa na nyingi zinaonekana kumsifia Zari, au sio? Na nyingine kama vile nilivyokusomea huko juu kwamba kumshauri na nini kwamba da sasa ungeenda tu kuwapikia kwa sababu vyombo utakuta kila kitu kiko sehemu yake. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukumbuka, tuta